Kwanza tumshukuru Mungu kwamba tuko salama sote hapa pamoja na vijana wetu kule kambini wameamka salama. La pili nizungumzia maandalizi yetu, tumejiandaa vizuri, tumekaa kambini kwa takriban wiki mbili na tumejifunza mambo mengi sana, ikiwa ni pamoja na kuondoa kasoro ambazo timu yetu imekuwa inazo. Na matumaini yangu makubwa kwamba vijana wamekamata maelekezo vizuri na watayatafsiri mazuri kwa mchezo wa kesho. Tulikuwa na majeruhi mmoja wakati tunaanza kambi, Asha Hamza alipata shida ya mkono, lakini bahati nzuri ilikuwa ni mapema mno. Tumeweza kufanyia kazi nafasi yake na tumetengeneza mtu ambaye anaweza kucheza nafasi yake. Kwa hiyo kwa sasa hivi hakuna shida yote kambini, vijana wako timamu kabisa na wanasubiri kwa hamu kabisa mchezo wa kesho. Wanatambua kwamba ni mechi muhimu kwa maana ya sio wao tu lakini kama taifa. Kwa hiyo watakuja kucheza kwa ari kubwa kabisa kuhakikisha kwamba matokeo yanakuwa mazuri kwa upande wetu. Mimi niombe Watanzania, nafahamu kwamba wanapenda sana mpira wa miguu wa wanaume, hilo ni jambo ambalo halipingiki, ni lazima kubali ukweli. Lakini kwenye upande wa kwetu basi tungeomba waje watusupport. Waje watusupport kwa maana ya kwamba waweke pembeni mapenzi waliokuwa nayo kwenye timu za wanaume na waje kuisupport sasa timu ya taifa ya wanawake, kwa sababu mwisho wa siku wasichana wale ni Watanzania, ni watoto wao, wadogo zao, marafiki zao. Kwa hiyo kuacha peke yao wakiwa wanapigana vita pale kiwanjani sio jambo jema. Kikubwa ni kwamba waje watusupport, wajaze uwanja ili ile dhana ya uwanja wa nyumbani iweze kupatikana na kutimia.